Mnalikumbuka fungu la 8, si ndio? 6:8, kitabu ni cha Isaya. Neno la Bwana linasema, kwimanila nigwila kali ya mwasewa lili haya, na ntume nani? Nani aje ahang'wanya gwise? Ona noshosha. Naliho nene aha, nitumage nene. Bwana asifiwe sana. Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda? Ndipo neno linajibiwa, mimi hapa, nitume mimi. Wakati Bwana anahitaji watu wa kumfanyia kazi katika saa hii ya mwisho, Bwana anapokuwa anahitaji watu, ukianza na sura ya kwanza hapo ndipo unapata picha mpaka ambavyo Mungu anamtengeneza Isaya. Bwana asifiwe sana. Na ndipo neno linakuja baadaye, ni mtume nani? Lakini kwa sababu ametengenezwa, hakuwa na sababu yoyote ya kukataa. Bwana asifiwe sana. Nikwambia mchana, nilikwambia hata yule kipofu baada tu ya kugundua kwamba ni Yesu ndiye anayemwita, akaamua kuvua kila kitu. Na hata kabla Yesu hajamwambia nifuate, yule bwana akamfuata. Haleluya. Akaamua kutembea na Yesu. Jioni ya leo somo letu linasema hivi: nitakwenda, sipunguziwi mwendo. Bwana asifiwe sana. Nitafanya nini? Nitakwenda, sipunguziwi mwendo. Nitakwenda, nitakwenda. Je, uko tayari kwenda? Wakati Bwana anasema ni mtume nani? Je, uko tayari kwenda? Some Biblia katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 na lile fungu la 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha. Bwana asifiwe sana. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa tuje hapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mmewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie nini nisipokwambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmel. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo. Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia mwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je? Akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili amlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake. Mwili wa yule mtoto ukaanza kupata moto. Haleluya! Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara moja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekaa na watu wa Usukumani kwa muda mrefu kidogo, na hivyo ninapenda penda sana kusoma. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu mmoja ambaye huenda kwa Kiswahili anaweza sielewe tunachokisoma hapa. Sura ya 4 ya kitabu cha pili cha Wafalme na lile fungu la 8 linasema, Iselomo wa Elisha oja Shunemu wale honke mansabi omwegeleja ulyashilewa amwakwe kwandeja henaho Makanza ulu wajaga mande jakwe noko ayushikela henaho wapandika shilewa. Ikanza ilebe unkima ng'wenuyu ung'wila ungoshi, bebe, umunhu uyu akwizaga aha buli makanza, nalibona umunhu ng'wenuyu ali ng'wela ung'wa Mulungu. Tumegejage kachumba kamalingila ukwigulya ya numba, tuntulilemo na bulili, meza, isumbi na tala. Apande ga kwikala ulu wizaga kutugeniha. Lushiku lungi wayiza hangi u Elisha, ulina kuchumba shakwe, wigolola kwifula. Huna ung'wila u Gehazi untumami okwe, bebe, aling'witanaga unkima Nshunemu iza aha. Ung'witana wiza, wimila uko butongi okwe. Huna Elisha ung'wila untumami okwe, ng'wilage giki, ukutwitilaga mihayo mitale shido, himba bise ulu kukwitila mayo ki ugwa kugunana ubebe? Tukulumbile mayo gose gose ukuli ntemi, nulu hamo kuli ntale wa bashilikale. Nang'hwe unshosha, baba, unene natina makoye, nguno nali hagati ya banhu bane. U Elisha umuja u Gehazi, ulibona kinehe ubebe ulu kwitilwa mayo ki? Nang'hwe uhaya, unene nalibona atina ng'wana, aliyo ngosha wakulaga. Huna Elisha uhaya, ng'witanageho hangi. Ung'witana wiza, wimila ha nyango. U Elisha ung'wila, ang'waka makanza giti genaya ukolela na makono gako ng'wana nyanda. Nkima ushosha alihaya, ibaba, yaya giko umunhu o ng'wa Mulungu, lekaga ukupugula giko untumami oko. Na nghana unkima ng'wenuyu ukung'waka ubucha nda. Ung'wikanza giti lyenilo ubyala ng'wana ngosha gitumo Elisha akang'wilila. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Katika sura hii ya 4 ya kitabu cha pili cha Wafalme, sura hii ni stori nzuri sana yenye kutia moyo ya familia moja. Biblia inasema ni familia ya mama Mshunami. Mama huyu alikuwa na mme wake. Biblia inamtaja ya kwamba alikuwa ni mama tajiri, mama aliyekuwa na hela, mama aliyekuwa na mali, mama aliyekuwa na kila kitu. Lakini shida ya huyu mama, shida ya familia hii ni kwamba hawakuwa na mtoto. Katika safari ya kawaida ya mtu wa Mungu Elisha, Biblia inasema siku moja akiwa katika shughuli zake za kawaida anafika Shunemu. Bwana asifiwe sana. Na anapofika kule akiwa anafanya kazi yake kama kawaida, maana anaitikia wito wa nitakwenda, anaitikia wito wa popote na Bwana nitakwenda. Wakati anafanya shughuli yake, mama mmoja akamtazama kwa namna ya kushangaza. Haleluya! Akamtazama kwa macho ya tofauti. Yule mama akamkaribia Shurutisha akale chakula. Bwana asifiwe sana. Unajua katika maisha ya kawaida mtu anaweza akakwambia karibu nyumbani tukale, kumbe anakubipu tu, hana mpango wa kukaribisha. Sasa kuna wengine wanasema mimi ukishaniambia karibu tukale naenda. Acha. Haleluya. Yaani unaweza ukamtengenezea shida huyu, yani kumwambia tu karibu na safari. Watu wengine bwana, tuwe tunanyamaza tu, maana ukimkaribisha anaanza safari. Elisha ni mtu wa tofauti, na hata mimi ninamjifunza Elisha kwa namna tofauti. Na hiki anachokifanya Elisha ndicho ambacho watu waliomwendea Ibrahim walichokifanya, ndicho ambacho Yesu wakati anakaribishwa na Martha alichokifanya. Elisha anakutana na Mshunami. Yule Mshunami, yule mama anamwambia karibu nyumbani, angalau ukapumzike, ukapate chakula. Elisha anamwambia niko busy sana. Haleluya. Niko busy sana. Unajua nina kazi nyingi sana, siwezi nikaacha hii kazi, nina majukumu mengi sana, hata muda sina. Yule mama akaanza kumemeleza, yule mama akakaza, ikabidi neno linatamkwa, akamshurutisha. Hivi mtu wa kumshurutisha si mtu aliyekataa hata? Si mtu aliyekataa. Na mimi hata ukinikaribisha kwako nakataa mpaka ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mama akajitetea, mama akakaza sana. Tatizo langu ni nini? Hivi hata kufika nipe basi hata dakika 5 zinatosha. Elisha alipoona mambo ni mazito, akasema twende, yatosha. Maana mama alionekana karibia anataka hata kuanza kulia. Yatosha, twende. Mwanaume akaenda, akapiga msosi, wakala, jamaa akashiba, kanywa na maji, wakatembea. Yule mama akamwambia, na mzee wa familia akiwepo, sasa kila mnapokuja maeneo haya, kwa mnapita hapa. Sasa hivi hapa ni nyumbani, wala msiwe na wasiwasi, msiwe na shida yoyote, njooni ni nyumbani. Elisha akasema sawa, hamna shida. Na kwa namna walivyowakaribisha kila mara Elisha anapokwenda maeneo hayo, anakwenda kwa yule mama. Haleluya. Anafika, anapiga msosi, anakula, anashiba, alafu anaendelea na majukumu yake. Na ndipo neno linasema siku moja mama wa familia akabidi aweke kikao na mume wake. Wakakaa, mama akaanzisha agenda. Haleluya. Mume wangu, huyu mtu anayepita hapa mara kwa mara, huyu anayepita hapa mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa nani? Marafiki zangu, jaribu kutafakari kidogo. Watu wanaokutazama kwenye jamii yako, watu wanaokuona kwenye jamii yako, wanaposema ya kwamba huyu baba anayepita hapa mara kwa mara, huyu mama anayepita hapa mara kwa mara, huyu binti anayepita hapa mara kwa mara, huyu kijana anayepita hapa mara kwa mara, wanamalizia. Mimi sijui wanavyomalizia, lakini nataka tu nikwambie, watu wanakusema. Haleluya. Huyu baba anayepita hapa wanakusema. Sasa je, swali la msingi, unasema kwa sifa ipi? Bwana asifiwe sana. Wanasema huyu mtu apitaye hapa mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kama ndivyo tufanye. Yule mama anamwambia mume wake, tumjengee kachumba. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine napohubiri hubiri hili huwa inanisikitisha sana kufikiri kwamba wakati zingine hata watumishi ambao wakati mwingine wanatulea, wachungaji, unaweza ukajenga nyumba, ukajengea mchungaji nyumba ya mchungaji mmoja, familia 200 300, Ikajenga nyumba ya mchungaji kwa miaka 8. Uongo ama kweli? Lakini hii ni familia hii. Wakasema tumjengee, wakajenga. Na wakasema kwa sababu ni mtu mtakatifu wa Mungu, tumwekee kitanda. Haleluya. Hivi nadhani waliweka 1 kwa 6. Yaani mtu mtakatifu wa Mungu aweke 2 kwa 6. Na wanafanya haya yote Elisha juu. Hawajamwambia. Ni surprise. Wakatengeneza, wakaweka kitanda. Kwa sababu ni mtu mtakatifu wa Mungu, tuweke godoro. Unafikiri ni ile la nyasi? Kwa sababu ni mtu mtakatifu wa Mungu, atahitaji kusoma. Tuweke kakiti na kameza. Haleluya. Mtole nakatala ibusiku au yosoma. Bwana asifiwe sana. Yaani hawa watu wanamuona Elisha mtu mtakatifu wa Mungu na kwamba anastahili kufanyiwa hayo. Bwana asifiwe sana. Na wakakubaliana, wakamwekea. Na walipomwekea, Elisha hajui lolote linaloendelea. Siku moja akafika kwenye ile familia. Biblia inasema alipofika akakaa, akala chakula, akamaliza, akamwambia Elisha, usiende kulala popote. Kama nyakati hizo kulikuwa na ufunguo, anamwambia huu hapa ufunguo. Elisha anauliza, wa nini chumba chako hichi? Kwani wala sina shida. Unajua lazima ukatae katae. Yaani wala sina shida mbona? Ninarudi tu wala hamna shida. Hapana, kile ni cha kwako. Na funguo zake hizi hapa. Ni chumba chako. Kwa hiyo ukikataa ni wewe, cha kwako hicho. Elisha akawaza, sasa tufanyeje? Tutamkatisha tamaa huyu mama. Ngoja tu. Haleluya. Elisha akaingia. Alipofika mle ndani, wow, hali ya mle ndani ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Pamesafishwa vizuri, kitanda kimewekwa vizuri, kimetandikwa vizuri, meza imewekwa vizuri, yani vizuri. Alafu Elisha inabidi akae. Unajua hata wengine unaweza kukuta godoro kumbe halina chaka. Kwa hiyo lazima uwe makini, sio kujilaza tu ghafla, unaenda mpaka chini. Elisha akakaa, akatulia, akajinyosha. Biblia inasema yakisukuma wikolola. Haleluya. Akajinyoosha kwenye kile kitanda, akagundua ni kitanda kizuri sana. Sasa akamwambia, yes, safari imeishia hapa leo. Ni hapa. Wakatulia. Kwa tendo hilo ambalo Elisha alikuwa hajamwambia yule mama, akamwambia Gehazi, hebu muite yule mama aje. Biblia inasema mama yule akaitwa. Alipoitwa, akaambiwa, mama, ikiwa umetufanyia mambo makubwa hivi, unataka tukufanyie nini? Haleluya. Lile lile swali la kipofu aliloulizwa mchana. Unataka tukufanyie nini? Mama watu wakasema, hata naambiwa, je, tukuombee cheo labda kwa tukuombee chochote kwa mfalme au tukuombee cheo kwa amiri wa jeshi? Nasema kama ni swala la pesa mimi ninazo. Ila na bantu ba abatugu ba atende shusi shusi. Kwa maana nyingine tu ilikuwa ni tafasiri. Sina hata wa kumrithisha. Hata kama ningesema nitake vyeo nipate utajiri, utamrithisha nani? Mama watu wakaondoka. Wala msijali, kama ni hela ninazo watu wa Mungu, msiwe na wasiwasi. Mama kilele ni amani tu.
Lakini hawa wamedhamiria kufanya kitu. Haleluya. Yaani ngoja nikwambie marafiki zangu, kuna nyakati Mungu anadhamiria kufanya kitu katika maisha yako. Anadhamiria kufanya kitu katika nyumba yako. Haijalishi utakwepa kwa namna gani, lakini kama Mungu amedhamiria kwako atakufuata. Na ndipo Elisha anamwambia Gehazi, sasa unataka tumfanyie nini? Biblia ya Kisukuma ikasema azina mwana alafu nongosha nangwe uitege na anaposema amenamala, amezeeka, maana yake biashara yake yote haiendi. Bwana asifiwe sana. Sasa nini kitatokea? Yaani ni kana kwamba Gehazi alikuwa anataka kumwambia Elisha, kama mume wa huyu mama angekuwa vizuri, ungeweza hata kumwombea wakazaa. Yaani nataka nikwambie, Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Haleluya. Yale ambayo kwa mwanadamu yanashindikana, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Yale ambayo unadhani kwako ni magumu, kwa Mungu ni mepesi sana. Maana akili ya mwanadamu inapokomea ndipo ya Mungu inapoanzia. Na sasa Elisha anamwambia Gehazi, story inaendelea, anamwambia mwite, mrudishe aje. Mama watu akarudishwa. Anasema ehe, mama, umetufanyia mambo makubwa sana, umetutendea mambo mengi makubwa mno. Sasa sikiliza, mwakani, haleluya, mwakani majira kama haya utakuwa umelea katoto. Biblia ya Kiswahili inasema acha mtu wa Mungu, usimwambie mjakazi wako nini uongo. Bwana asifiwe sana. Usiniambie uongo mimi mjakazi, wewe ni mtu wa Mungu, acha kusema uongo. Yaani ni kana kwamba huyu mama ameshindwa tu kumweleza picha yote kwamba baba Elisha, mimi maswa mambo ya kike yalishakoma, mume wangu mambo yake yalishakoma, tutawezaje kupata mtoto? Biblia inasema wakati ukaendelea, siku zikatembea, majira yalipofika, mama wa watu na umri wake wa uzee akahisi kuna kitu tumboni kina cheza cheza. Ni Mungu tu alitengeneza siku moja, baba akawa vizuri, mama akawa vizuri, na kumbe ndio siku wanatengeneza mtoto. Haleluya. Yaani mama akashangaa, hii minyoo imetoka wapi? Na baadaye anashangaa tumbo linasogea, tumbo linasogea. Mzee, tumbo la uzeeni sio la kawaida, maana mzee hata muondoko wa kutembea unakuwa umeshabadilika, si kweli? Kwa hiyo inabidi tu na tumbo lake ajiendelee tu vyovyote vile na tumbo kubwa. Mama likasogea. Mwisho wa siku Biblia inasema mama wa watu akajifungua mtoto. Nikwambie, mtoto wa kiume akazaliwa. Na alipozaliwa yule mama kwa mara ya kwanza anatabasamu, anasema na mimi leo nimezaa mtoto. Maisha akaanza kuyafurahia. Siku zikaendelea. Sasa nisikilize vizuri. Kijana kakakua. Wakati wanavuna, ni msimu wa mavuno, baba na wafanyakazi wengine wako mashambani wanavuna. Kale ka kijana nako kakaenda. Kwa hiyo huenda kwa sababu ya jua kali, katoto kichwa kikauma. Biblia inasema kakalia, kichwa changu, kichwa changu, kakalia. Baba, kwa sababu akina baba hatupendi matatizo, baba akasema peleka kwa nani? Bebeni mpeleke kwa mama huko, sisi huko tuna kazi.
Wafanyakazi wakabeba wakapeleka kwa mama. Mama kakaa na yule mtoto, anamwangalia mtoto, kichwa kinauma, kama ni mwili sasa umeanza kupata joto kali sana. Mama kakaa na yule mtoto. Biblia inasema masaa yalivyokwenda yule mtoto akafa. Haleluya. Tena akafia kwenye mikono ya yule mama. Sasa nisikilize vizuri. Mtoto akafia kwenye mikono ya yule mama. Lakini ninachokipenda ni hiki hapa. Yule mama yuko nyumbani, mtoto amefariki kwenye mikono yake. Hakumwambia mtu yeyote. Haleluya. Hakumwambia mtu yeyote. Yaani kwa maana nyingine, huyu mama akakataa msiba. Sijui kama umenielewa vizuri. Huyu mama akakataa kutangaza msiba. Akasema kwenye mikono yangu biashara ya kufa haipo. Hauwezi kufia kwenye mikono yangu. Yule mama akasema, anakaangalia kale katoto, ni kana kwamba wewe mtoto huelewi, kwangu kwenye mikono yangu hakuna anayekufa. Alafu akakachukua. Kumbuka hajamwambia mtu yeyote. Kuna wafanyakazi pale nyumbani, hakuna anayejua kwamba kuna msiba. Hivi ni tendo dogo hilo? Ni tendo dogo hilo? Hakuna wapishi, hakuna majirani, hakuna anayejua. Alafu mama watu anatabasamu. Pastor, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi. Katika maisha tulio nayo kuna mambo yanayokufa katika mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Yaani vitu vinakufa kwenye mikono. Masuala ya kiibada yanafia mikononi mwako. Yaani umebeba na unaridhika tu. Masuala yako ya kiroho yanakufa na umeyabeba. Yaani hata majirani wanajua, hata ndugu wanajua, hata jamaa zako wanajua ya kwamba huyu sasa ni mpagani. Huyu alishakoma kuimba, huyu alishakoma makambi, huyu alishakoma hata kutoa zaka na sadaka. Yaani mambo yanafia mikononi mwako na unaridhika kabisa. Yule mama akagoma, simwambii yoyote na ninafanya matengenezo mwenyewe. Haleluya. Biashara ya vitu kufa kwenye mikono yangu haiwezekani. Yule mama akakataa. Wako watu yako mambo yanafia kwenye mikono yao, mambo ya kiroho yanakufa na hakuna anajali. Yaani mpaka watu wanajua wote nampenda huyu mama, hakuna aliyejua. Yaani akati anaona dalili ya kufa kwa mtoto wake, wakati unaona dalili ya mambo ya kiroho yanakufa katika maisha yako, usomaji wa Biblia unakufa katika maisha yako, zaka na sadaka inakufa katika maisha yako, mambo matakatifu kuyapenda inakufa katika maisha yako, mambo ya familia yako yanakufa katika maisha yako, tabia zisizo za ajabu zinajitokeza katika maisha yako unayaona. Nataka nikuhakikishie, yabebe, yapeleke mahali panapostahili. Bwana asifiwe sana. Yule mama alijua pa kupeleka, akabeba, akasema kwangu hakuna kufa kufa, akapeleka kwenye chumba cha Elisha. Na ndipo yule mama anamuita mume wake, anatuma taarifa na anamwambia, mume wangu, nataka unipatie punda na dereva mzuri. Kwa nini? Nataka nimwendee yule mtu wa Mungu Karmel, alafu narudi tena. Mwanaume akamuuliza, kwa nini kumwendea leo? Mbona leo sio Sabato? Alafu leo wala sio mwandamo wa mwezi. Kwa nini unamfuata sasa? Majibu ya mwanamke ni kwamba hamna shida. Bwana asifiwe sana. Yaani hata mume hajaambiwa habari ya nini? Ya msiba. Hajaambiwa ya kwamba mtoto amefanya nini? Amekufa. Yule mama Akamtuma na kijana mmoja. Yule mama akamuuliza maswali, na mimi niwaulize maswali mchana jioni ya leo. Hivi ikitokea umepanda kwenye bodaboda, si ndio? Mnakwenda wapi sasa hapa? Mwanza, si ndio? Anayepasa kujua kwamba hapa nipunguze, hapa niongeze mwendo ni nani? Ni wewe abiria au ni bodaboda? Dereva. Eh? Lakini leo hii nayo ni ya tofauti. Yule mama akamuuliza, unajua kuendesha? Ndio. Ni mwendeshaji mzuri? Ndio. Masharti. Mama, niko tayari kusikiliza. Nataka twende mpaka kwa yule mtu wa Mungu kwenye mlima Karmeli. Sema sawa. Ninataka uendeshe speed nitakayokuambia mimi kwamba hiyo hiyo ndio inatosha. Uko tayari? Kijana akasema sawa. Lingine, usipunguze mwendo mpaka mimi ndiye nikwambie punguza. Uko tayari? Sawa. Yeyote atakaye kusimamisha njiani, usisimame mpaka mimi nikwambie simama. Uko tayari? Sawa. Twende. Sasa hiyo safari hebu anza kuiweka kichwani. Na usifikiri kwamba ni barabara ya lami. Iweke kichwani sasa. Wakaanza safari. Mama anasema ongeza. Anasema ongeza. Anasema ongeza. Anasema ongeza. Baadaye anasema hiyo sasa speed inafaa, twende. Jamaa anafika mahali anasema sasa mama, huku naona kuna mabonde, kama mama kako kimya. Wewe inabidi utwange tu na wale wako tuanguke. Safari kaendelea. Mama, kuna milima, kuna mabonde. Mama, hapa kuna shida, kako kimya. Na ndipo wakati wanaendelea, Elisha akaona, asema mbona yule anayekuja ni kama Mshunami. Akamtuma Gehazi. Kumbuka huyu mama amemwambia ya kwamba nataka twende. Break ni kwa Elisha. Elisha bila kujua ya kwamba huyu mama ameshatoa maelekezo kwa huyu mwendesha punda, akamtuma Gehazi kwamba nenda ukakutana na yule mama, ulize jambo, familia jambo, mtoto, baba, wanaendeleaje familia, kama ambavyo tu walikuwa na mahusiano ya kawaida. Gehazi naye akapanda, wakaanza ili wakakutane, wasalimiane. Safari ikaanza. Yule dereva wa punda huyu anamwambia mama Mshunami, namuona huyu jamaa anayekuja mbele yetu kama Gehazi, tupunguze. Kama mama kako kimya. Sasa akiwa kimya, maana yake Gehazi, tunamkaribia Gehazi, mama vipi? Kimya. Maana akatulia sasa. Gehazi alipoona ile speed ilivyo kali, ikabidi mapema tu atulie pembeni, asimamishe. Ni kana kwamba anaanza kumpungia mkono kutoa ishara yeye ni nani, na kwamba huenda ikiwezekana wasimamishe. Hakuna. Ikabidi sasa Gehazi alipoona wanakaribia, ikabidi aanze kusalimia mapema. Mama, mimi ndiye Gehazi mtumishi wa Elisha. Lakini spidi ni ile ile, hakuna dalili kwamba huyu anakaribia kushika breki. Mama, ujambo? Mume wa jambo? Mtoto wa jambo? Kabla yule mama hajamaliza majibu yake kwamba hawajambo, mama akasikia tu sauti, huyu Gehazi akasikia kasauti tu kwa mbali, mama ameshapita, akasikia tu vineno vya mwisho, huyo jambo. Jamani, kakasirika. Nataka kusema nini jioni ya leo?
Safari ya imani, wacha Mungu wa Bwana, tunakwenda kwa kujihusisha. Haleluya! Yaani ni kushiriki kikamilifu katika kila jambo na kila kazi ndani ya kanisa. Ni lazima uonekane kwamba wewe unahusika. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa hakujua ya kwamba mama agenda yake ni kukutana na Elisha, na kwa hivyo hatuwezi kumlaumu Gehazi, hatuwezi kumlaumu huyu mama, maana katika safari ya imani ni lazima kuwe na mabonde. Haleluya! Ni lazima kuwe na akina Gehazi, wale ambao wanaweza kukustopisha kwenye safari yako ya imani. Lazima wawepo watu wa aina mbalimbali, wawepo akina Gehazi ambao wanaweza wakawa ni waumini wenzako, waimbaji wenzako, washirikishi wenzako, wazazi wako, watoto wako, ndugu zako, marafiki zako. Wakati fulani katika safari ya imani ndio wanaweza wakawa kina Gehazi. Bwana asifiwe sana. Unajua yako mambo yako ya kiroho yaliyokufa. Unajua kuna vitu haviko sawa katika maisha yako, na unapoanza safari uende kwa Yesu wako akakutengeneze, akakurekebishe, akakufanye kuwa wa tofauti katika safari yako. Mbele yake unakutana na Gehazi ili akupunguzie nini? Mwendo. Huyu mama hakukubali, hakuja tu, mimi nimeacha kusali, mimi nimeacha kuimba, mimi nimeacha sijui kufanya nini. Yaani ukiangalia nini kilichotokea hapa, utagundua kuna kina Gehazi. Bwana asifiwe sana. Kuna kina nani? Gehazi. Na akakubali, akapunguziwa mwendo. Sasa faida gani? Yule mama Mshunami ni mama wa tofauti. Haleluya! Maana ili ujihusishe ni mpaka ukubali haya mambo yaliyokufa yafufuke. Haleluya! Na ili kuyaendea yakasimame imara, ni lazima uwe jasiri, usikubali kupunguziwa mwendo. Yaani unaacha kienyeji yenyeji na unalizika kabisa, unalizika. Nimeacha sasa, Mungu ananiona. Usikubali. Somo letu linasema nitakwenda, sipunguziwi mwendo. Haleluya. Huyu mama akasema ninakwenda, agenda yangu ni kukutana na Elisha, na sisi agenda yetu ni kukutana na Bwana. Haleluya. Na katika safari ya kukutana na Bwana nitakwenda, sipunguziwi mwendo. Ninajua ndio katika safari yangu ya imani hapa mbele yangu lazima kuwe na mabonde, lazima wakati mwingine njia ziwe kama vile hazionekani, lakini ninakwenda. Na ndipo yule mama kaenda. Biblia inasema akafika. Alipofika akamshika miguu yule mtu wa Mungu, na anapomshika miguu akamwambia, sikiliza Elisha, mazungumzo yao nayapenda sana, sikukwambia mapema kwamba usinidanganye. Sikukwambia mapema. Yaani ni kana kwamba alikuwa anamwambia kwamba mimi biashara ya kufa kufa kwangu haipo. Nilikwambia mapema usidanganye. Sasa unamaanisha nini? Kuna kitoto kimejifanya kufa. Kimejifanya kufa. Wewe mama, mwanao amekufa. Sikiliza, hakufa, amejifanya kufa. Na mimi biashara ya kufa kwangu haipo. Unajua wakati haya yanaendelea, ndume Na imekasirika, unajua. Nataka imvute. Yaani hata kofi kabisa imfanye. Ikamvuta kwa nguvu. Akaingilia. Usimguse. Huyu mama ana uchungu. Na Mungu amenificha. Mwache. Jamani, kakasirika sana. Mwambie sikiliza hivi. Mambo ya kufa katika maisha yangu hayapo. Kwa hiyo mama, una msiba nyumbani? Sina msiba. Wananzengo hawajui chochote. Mmeo anajua habari ya kifo cha mwanao. Nasema sikiliza, hakuna kifo. Vyote vinavyokufa kufa, si ulivileta wewe? Nimekutunzia. Haleluya. Nimefanya nini? Nimekutunzia kwenye chumba chako. Kwa hiyo hakuna anayejua habari ya nini? Ya kufa. Elisha akasema hii ni hatari. Hapa nimepatikana. Akamwambia Gehazi, sasa Gehazi, sio nataka kukwepa. Gehazi, hebu nenda na hii fimbo rafiki yangu. Maana hii hoja ni nzito sasa. Nenda ukifika sasa, akaanza kumhubiri Gehazi. Ukifika, nenda na hii fimbo, utaiweka, alafu utaomba, yani atapona. Ni jambo la kawaida tu. Mungu anaweza akafanya chochote. Akamwambia yule mama, sasa nenda naye basi. Mama akamwambia, sikiliza, agenda yangu sio nani? Sio Gehazi. Agenda yangu ni wewe. Kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Huyu sina mpango naye. Haleluya. Sina mpango naye. Yaani ngoja nikwambie rafiki yangu, agenda yako ni kukutana na Bwana. Haleluya. Ya nini unahangaika na vitu vya kupita? Ya nini unakatishwa tamaa na watu wa kupita? Mama akasema siendi. Jamaa si nimesikia likatangulia lina hasira. Ngoja nikamfufulie na katoto kake. Nadhani mimi ni wa hivi hivi. Gehazi na manunguniko juu na masharti nimepewa, usisalimie mtu. Maana huenda lingesalimiwa. Unaenda wapi? Naenda kufufua mtu. Nikakatazwa masharti juu na usisemeshe yeyote, usisalimu yeyote, usigeuke nyuma. Akapewa masharti ya kutosha. Maana huenda Elisha nao alijua hili nalo ni la kujivuna. Maana kuna watu hapa akiuleta tu akihubiri mtu akaingia kanisani, kwani bila mimi wewe ungekuwa msalaba? Si mimi ndio nilikuhangaikia siku ile mpaka umeugua, nikaja usiku nikapiga ombi la upako. Bila mimi si ungekufa wewe. Au ni wakina Gehazi. Yule mama akasema hapana, haijalishi umefanya nini, agenda yangu ni Elisha. Haleluya. Yaani ngoja nikwambie, katika maisha yako haijalishi nini kitatokea, agenda yako iwe kukutana na Bwana. Gehazi akatangulia mbio akafufua. Alipofika fanya mbinu zote hakuna. Maana ni mtu wa majivuno, ameenda na vya kwake, havieleweki, hakuna alichokifanya. Jamaa likarudi, akamwambia hii Elisha, rudi tu kaendelea mambo yako, kaacha kana mpaka je kale kama mama ni kana kama vile kanamwangalia Elisha ni kama ukitofasiri kana kwamba kanamwambia Elisha, nilikwambia ili tu ili. Maana hata programu ya kwanza kabisa licha ya Elisha na Gehazi kwenda kwa yule mama, mama yule alisema huyu mtu anayepita hapa, lakini kiukweli waliokuwa wanapita ni wangapi? Fuatilia historia ya Gehazi vizuri, utagundua kwamba alikuwa na mambo yake. Na sasa neno linasema Elisha na mama hawaachani. Haleluya. Elisha na mama anamwambia Elisha mpaka kieleweke, nimekifungia kwenye chumba chako kile kitoto. Elisha kaenda. Alipofika akamwambia mama, sasa bakini nje. Akaingia ndani, maana ya sebedi bilika. Elisha akajinyosha Akamlalia yule mtoto, akajinyosha pua kwa pua. Angalia hilo tukio ujue kwamba mambo yalikuwa yamechemka. Haleluya! Maana mama amegoma biashara ya kufa. Inabidi sasa Elisha aseme, Mungu, joto langu mpe mtoto. Pua kwa pua, kichwa kwa kichwa, mkono kwa mkono, akajinyosha kama alivyolala yule mtoto. Elisha nao, Biblia inasema mwili wa yule mtoto, haleluya, ukaanza kupata moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ngoja nikwambie, ukifa ni wabariki. Yaani mambo ya kiroho yakifa kwako, utabaki tu kuwa muumini, lakini kiukweli utakuwa baridi. Na ukisha kuwa baridi, masuala ya kiroho hayapo tena. Neno linasema Elisha alipojinyoosha, kajoto kakaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Siruhusu Bwana ajinyooshe kwako upate joto la kiroho. Bwana jinyooshe kwenye mambo matakatifu yaliyokufa upate joto la kiroho. Elisha akatoka. Neno linasema akatembea tembea mle kwenye chumba, akatembea ni kana kwamba anaomba, anasema, Bwana, leo nimekutana na mwanamke ambaye sijawahi kukutana naye maisha yangu yote. Mwanamke ambaye yani tukio lolote linatendeka baba hajui, familia wengine waliopo hawajui, majirani hawajui. Wewe ukifiwa nini kinatokea? Yaani kila mtu anajua wewe umekufa. Elisha akajinyosha, akajizungusha, akaenda tena akajinyosha kwa mtoto, akaomba. Bwana akasikia. Haleluya. Bwana akasikia. Biblia inasema baada ya tukio hilo mtoto sikupata joto tu, akapiga chafya mara ngapi? Haleluya. Yaani nataka nikwambie mpendwa mwanakambi wa Malya, piga chafya ya kiroho. Haleluya. Yaani kwenye zaka na sadaka, na tunatamani upige chafya. Yaani mwazini anakuona, mchungaji anakuona, anasema huyu kijana, huyu mama, huyu baba anapiga chafya. Maana mambo matakatifu yamefufuka. Chafya ya zaka na sadaka, chafya ya sadaka ya kambi. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kuona, je kweli umefufuka? Je kweli aliyokufa amefufuka? Piga chafya. Haleluya. Shika jirani yako mkono, mwambie rafiki, piga chafya. Itamnage. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuone ukipiga chafya, ukipiga chafya kwenye ibada za Sabato, ukipiga chafya maombi ya nyumbani kwako, ukipiga chafya kwenye kwaya, ukipiga chafya kwenye zaka na sadaka, ukipiga chafya kwenye ndoa yako, ukipiga chafya kwenye makambi. Watu wako majumbani wamelala, bacha afu wabariki. Hapa tumekuja kupata joto, na tukishapata joto tupige chafya. Haleluya. Itamla. Na mtu anayepiga chafya, acha ile chafya, achia watu waseme kuna mtu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga chafya. Yule mtoto akapiga chafya mara 7. Ni ishara ya ukamilifu. Mambo yote akawa sawa sawa. Maombi ya nyumbani akawa sawa sawa. Ibada za maombi ya Jumatano na kufungua Sabato, yule mtoto akawa sawa sawa. Yaani masuala ya ibada ya siku ya Sabato, mtoto akawa sawa sawa. Swala la zaka na sadaka, mtoto akawa sawa sawa. Mambo ya kifamilia, huyu mtu akawa sawa sawa. Kila kitu alichokifanya ikawa namna gani? Si Elisha amemaliza kazi yake, na ndiyo kazi ambayo Bwana anataka kuifanya. Utakwendaje Utabebaje mwenge wa nitakwenda?